Are you ready? E bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na tupo katika dunia nyingine tena, dunia ambayo inakwenda kuibadilisha kabisa game ya hip hop ya Tanzania, rap ya Tanzania. Naizungumzia dunia ambayo inakwenda kuzindua rasmi na kuumba ulingo wa mistari. Na kama ambavyo umeona katika mitandao ya kijamii, nikwambie tu kwa mtu ambaye unaitazama hii kutoka popote pale ambapo ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwamba haya ni mashindano ya kurap ambayo tunayaanza rasmi leo, lakini vile vile pia tutakwenda katika ulingo huko baadaye, kwenye ulingo wa mistari ambapo patasimama juu ya ulingo watu wawili ambao watakaofanya mambo mengi tofauti ikiwemo kubattle, I mean rap battle na vitu vingine kama hivyo. Karibu kwa mara nyingine tena, niko na team ya majaji, niko na my brother Mansuri Ali, niko na P the MC Mawenge, lakini pia tunamkaribisha kijana wa kwanza. Leo ni siku ya usaili. Leo ni siku ya usaili. Tunamkaribisha kijana wa kwanza ambaye anakuja kufanyiwa usaili na timu yetu ya watu wa Chimbo la Hip Hop Ulingo wa Mistari. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Amevaa off white. Mambo vipi?
Poa poa, naitwa SALU REEZY, natokea Mwananyamala, nimekuja kuwakilisha hapa kwenye ulingo wa mistari. Yeah. Aha. SALU REEZY yo. Yo. Mtu poli mengija chaka na winda fisi, nina mamlaka ya kukamata, utapinga vipi? Akili hazifanani, kalama za fingerprint. Nye wajanja tumekubali wajinga sisi, acha njipange nimpose binti wa kiongozi, tukio kabambe, labda wewe unahisi hii ni njozi, acha watambe watoswe kiki wanazo fosi, karata zichangwe tutoke vipi bwana mikosi. Hayo mambo mashabiki hawataki, huko kumechafuka kama shariki ya kati, marapa wao wanatuchania vibweka, ukiwabetia wanakuchania mikeka, wanatucertified kitu wanachokumbuka ni kukukumbusha usisahau kusubscribe. Tumeshafungwa ilo boli, sukuma mbele lione goli, mini nusu kagele nusu mayele, bora niombe soni pole kwa gazabu nazichanga, nyonge si mpole kwa hizo tabu najipanga. Wanichole wana jawabu kweli janga sio ni mwali konye mkole wa kucheza hili vanga nizijue way kwa plan A na plan B, ni wape vina shaz niwakumbushe mimi MC leo USA naigeuza USB, United States of Buzz Revolution, you and me, hii ni issue ya kibaba so dosto.
E bwana, naitwa FREDSTARCH 5. E bwana, natokea Lugwadu City. Leo nimekuja ulingo wa mistari kuwakalisha. Yeah. Yeah, nimehama mtani nilipokuwa naishi zamani, mtaa fulani, kila kukicha kushita fulani, mjumbe na juta kwa mjumbe paka najifungia ndani, kwa mwenyekiti azishi kesi hakuna mani. Mtaa fulani kuna mwenye akili na sena akili, kuna hanko wa kutwa ndume la kuhili, utamkuta ametinga pamba kulto amechili, kumbe nasubiri msikitini kebe kanda mbili. Kuna dogo fulani kichwani amenyoa denge, jina lake maarufu sana na mwita Madenge, kigombana naye ndugu bora ujichenge, ana manati yake we usombea kulenge. Huyu Rodi Rofa ye ni mtu hatari, mtaa mzima ye ndo anamiliki gari, mchoo sana japo anapenda safari, ukimwona ametoa lift jentani kuna kimwali. Kuna baba yetu wa kuitwa Kifimbo Cheza, ye mtu wa kukaza sio kulegeza, fimbo na tuchapa pendi lugha kuipoteza, napenda Kiswahili jani kuliko hata Kiingereza. Kuna dada wawili sosili wanachanganya kila siku wanagombana, sijui wanagombea bwana, mmoja kimbombao mwingine ni bonge nyanya, Betina na Zena sijui lina telewana. Kuna Hanko Pimbi anapenda mishangazi, ana pesa nyingi sijui wapi anafanya kazi, dela fani kiwi dili zake zina feri, najifanya mjanja cha siku wana mtapeli, ana bonge la bicho na tisha kama vampire, gomvi wake mapanga mavisu mpaka mawaya, amekonda sana amekonda na sura mbaya, kwa jina wasiji wanamwita baba baya. Kuna mzee wa marungu dede na zua maseke, kwa jina maarufu sito na mwita Kipepe, apendi kuvaa suruali yani muda wote kimcheki ye amevaa majani.
Eh bana, oa Freddy.
Ili hatari, kuna makonde njompa nchumali akikulenga na nchale wake we nyama chali che.
Oa Freddy. Mzee baba, mzee baba. Eh bana, huyu jamaa anaitwa Freddy Starch 5, Freddy Starch 5 anatokea Kigamboni Lugwadu City. Ndiye ambaye amekamilisha session yake na ni time pia kuwasikiliza majaji. Tuko na Mansuri Ali, tupo na P the MC Mawenge. Huu ni ulingo wa mistari na leo tunafanya usaili, sio? Eh bana, brother, karibu sana.
Bana, shukrani bana, big up kwake Fred Starch, mzee wa Kigamboni. So far sio mbaya, Hapo mwanzo alikuwa amepita SALU REEZY naye amefanya yake pia, tukamwambia amefanya kitu kikubwa sana. Kikubwa tusubirie matokeo mengine ya majaji, sisi ndo tunaandika max.
Yeah, FREDSTARCH amefanya vizuri, amesikika vizuri, amechana vizuri, anaandika vizuri, na hivyo ndo vitu ambavyo tunaviangalia.
Baada ya Freddy Starch 5 kuna kijana mwingine anafuata pia hapa. Tulia hapo hapo. Bado tunaendelea na usaili wa ulingo wa mistari. Big up sana kwa DJ Patcat, Pat Katinho anasimamia 1 na 2 leo. Hivyo.
The Comfort Icon Sajo, natokea Kinondoni. Leo nimekuja hapa kuwakilisha Kinondoni, au sio? Yeah. Yeah. Nkiona mic waga na Jovadose, usombe ni chane babu utasema tozi, na kisanua kwenye beats sina pose. Mimi ni mtoto wa mtaa never lose up, ukinzingua na kupanda kama ngazi, peace kali mzigo navokile kila flow, Sajo here we go, navocheza kama mido, here we go, hey blow mtani kimenuka, navoisoma namba kama yes kafufuka, time na washamba no, hapa leta kwangu do mpambe kawa boss, tega sikio kwenye radio, kwanza tuseme eme, hard work pay, squeeze tuna vimba kisa tumepanda bei, natokea Temeke sio Sinza Oyster Bay, mama yoyo ataki yoyo, mziki hauelewi, hey bado najitafuta, maisha ni mchaka vita, weka salam picha, remember love mister, mbona unaweweseka, shida yako complain, au ni fungu lako kosa, never come again, we come silly, usitone tumechili, huku kitaa tunapiga mpaka fake didi, machizi wa mtaa, the big dream kuwa chesa, 24 hours to get more paper, mikakati na kusizi, chizi karopoka, nazidi kuparadha kwenye game, nazidi kaza diga punches in the standard kama bunge na miswada, kimchezo na kuweza fake zinajipodoa, yeah, kimchezo jipodoa, yes sir.
Bana jamaa anatokea Kinondoni, Dar es Salaam, anaitwa Sajo Icon. Amekamilisha session yake leo kwenye ulingo wa mistari, na leo tupo katika usaili. Naomba niwakabidhi mic judges wetu, mahakimu wenyewe P the MC na Mansuri Ali, tuwasikilize tuambie wamesikia nini kwa brother Sajo Icon. Karibu Mansuri.
Yeah, bwana mimi sina mengi sana ya kumwambia Sajo. Naomba tu bless kwa kutokea, tumemsikia fresh nini.
Yeah, Sajo full my confidence nini, amerelax, unaona punch zinatoka, sauti nzito, lakini bado anasikika vizuri. So amefanya vizuri pia, tunaendelea na mchuano.
One love kwa kila mmoja ambaye anaitazama Chimbo la Hip Hop time hii hapa. Huu ni ulingo wa mistari na kuna mtu anafuata pia, utamsikiliza atajitambulisha mwenyewe ni nani. Endelea kutulia hapo hapo. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava.